Najua ya kwamba tangu tuanze mwanzo unajiuliza swali. Tulipoitazama hii sanamu, hebu turudie tena kwa haraka kidogo, na kule vituoni japokuwa hamtuwasikii, lakini hebu jaribu ikiwa unakumbuka. Tulisema kichwa kilikuwa ni cha ufalme gani? Mnakumbuka vizuri sana, ufalme wa Babeli. Halafu kifua na mikono ilikuwa ufalme gani? Wa Medi na Waajemi. Halafu kiuno na mapaja hapo ilikuwa ufalme gani? Ufalme gani? Wa Wayunani. Haleluya. Na miguu ambayo ilikuwa ya chuma ilikuwa ni Rumi, ufalme ule uliokuwa na nguvu sana. Na japokuwa haikuonekana vizuri hapa, lakini chini hapa ni nyayo, ambazo nyayo hizo kama Nebukadneza alivyoonyeshwa, kama Daniel alivyoonyeshwa, zilikuwa ni mchanganyiko wa nini na nini? Chuma na udongo. Na kama vile chuma na udongo visivyochanganyika, Daniel akamwambia mfalme tafsiri ya ile ndoto ni kwamba katika falme hizo hazitachangamana. Ufalme uliotawala ulimwengu wote kwa mara moja ulikuwa wa Babeli, ni ufalme mmoja. Ukaja wa Medi na Waajemi, ufalme mmoja. Ukaja ufalme huu wa Wayunani, ufalme mmoja. Wa Kirumi, ufalme wa Kirumi ndio ukawa ufalme wa mwisho mmoja uliotawala ulimwengu mzima. Leo tuna super power America, lakini haitawali ulimwengu mzima. Na hivyo tunaishi katika kipindi cha nyayo ambapo chuma na udongo havichanganyiki. Mataifa yametoka kuwa kwenye utawala mmoja, yamegawanyika, na leo tuna 220 na nimesahau labda 26. Badala ya kuungana yanazidi kusambaratika. Mungu ni wa kweli au si wa kweli jamani? Haya walionyeshwa kabla hayajawa. Kabla. Huyu hapa ndiye alionyeshwa mfalme Nebukadneza, akasahau, akakumbushwa na Daniel, kwa sababu Daniel naye alionyeshwa. Sasa angalia, mtu asiyemcha Mungu alionyeshwa na mtu anayemcha Mungu akaonyeshwa. Ni nani amebaki? Kwa hivyo si kwa ajili ya Nebukadneza peke yake na Daniel peke yake, hii ni kwa ajili yako mpendwa msikilizaji. Mungu anakuambia hivi, Babeli itapita na imepita. Wamedi na Waajemi itapita na imepita. Uyunani itapita, imepita. Urumi itapita, imepita. Leo wewe na mimi tunaishi na kwa macho yetu tunaona kabisa havichangamani. Falme zinagawanyika gawanyika tu kila wakati. Zinazojaribu kuungana zinafika mahali tena zinasuasua, zinasuasua. Mungu ni wa kweli na neno lake ni la kusadikika, ni la kuaminiwa, si la kufanyia mchezo. Kuna wengine bado wanataka wampime Mungu kwenye maabara. Sasa huu si ushahidi? Unataka sayansi gani nyingine? Alisema ikawa. Na hii ni kidogo tu. Utakapoingia katika kitabu cha Daniel kwa undani na Ufunuo kwa undani, ndio maana niwaambie hapa katika miezi hii, majuma haya matatu, tunaonjaonja tu kidogo, tunaonjaonja tu kidogo kile ambacho Mungu ametupatia katika maandiko. Tunaweza kuwa na mikutano hii, niwaambie, tunaweza kuwa na mikutano hii kwa mwaka mzima, kila jioni tutumie saa nzima namna hii tukichambua neno la Mungu, na nitakuwa sijamaliza. Mungu ameyafunua haya na yapo aliyoyatabiri na yakawa, na ndiyo maana wale wachawi na wale wanajimu na wale wataalamu wa Nebukadneza wakasema sisi hatuwezi, hakuna mwanadamu anayeweza, lakini Mungu anaweza. Haleluya! Na Mungu akaweza mbele ya macho yao, akamwonyesha Daniel. Na ndipo sasa unakuta hiki kikatokea, ya kwamba alipokuwa akiangalia hizi nyayo, mara akaona nini? Mara akaona jiwe ambalo halikutupwa na mkono wowote, likashuka likaigonga hii sanamu ikakatika vipande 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 vipande. Kisha nini kilichofuatia? Ukaja upepo mkali ukavipeperusha vile vipande, ya kwamba hizo falme hazitakuwepo tena milele na milele. Hata kama zina nuclear bombs zitabomolewa milele na milele.
Na awe super power leo, awe super power, awe super power, kusanya mabomu, lakini jiwe linakuja litaponda ponda, na lile jiwe litakuwa kubwa. Ni ufalme wa nani wapendwa? Ufalme wa Yesu Kristo. Na najua labda nilikuacha hewani kidogo ya kwamba hivi nitajuaje, kwa sababu nimechagua kabisa huu ufalme ukija mimi niwe ndani yake. Na ikiwa umechagua, ngoja nikuambie kitu kidogo leo ambacho kitakusaidia usidanganywe. Usidanganywe kabisa. Kwa sababu unaishi katika kipindi cha nyayo, na sasa kwa sababu yote yamepita, hakuna cha kuzuia jiwe lisije, kwa sababu Mungu ndivyo alivyoonyesha. Mwenye mashaka endelea. Ikiwa huo si ushahidi wa kutosha, endelea. Unataka nini kingine? Endelea. Lakini unaishi katika kipindi cha nyayo, na jiwe ndicho kitu cha pili kinachofuata na cha mwisho. Unauliza ulimwengu wetu unakwenda wapi? Mungu alifunua zamani, watu wanahangaika mpaka leo kwa sababu wanakataa nuru yake, kama tulivyosema jana. Wanakataa, ni kiburi tu chetu. Lakini Mungu alishafunua, amefunua pazia, unaweza ukaona ukajua kesho tunakwenda wapi. Inaweza usijue tarehe, lakini unajua kinachokuja ni nini. Na ikiwa unajua huyu aliyekueleza anakupenda, tena anakupenda sana. Upendo huo usiufanyie mzaha, kwa sababu hakuna mwingine anayejua ya kesho akakwambia ya kesho. Hakuna. Mimi sijui saa moja ijayo itakuja. Saa moja nimekwenda mbali, sekunde ijayo sijui. Yeye anajua. Ndio maana anajisikia vizuri sana kuweka maisha yangu mikononi mwake, yeye anayejua kesho. Kuna wimbo unasema sijui ya kesho, lakini namfahamu aliye na kesho. Kwa hivyo sitasumbuka kwa ajili ya kesho, nitaweka tu maisha yangu mikononi mwake, yeye aliye na kesho, yeye mwenye hiyo kesho. Kwa hivyo, kwa sababu unaishi kwenye karne hii na kipindi hiki cha chuma na udongo, wapendwa, jiandae kwa jiwe. Jiandae kwa jiwe. Utamwambia nini Mungu ikiwa ataanzisha ufalme wake na ulifahamu na ukakosa? Utamwambia nini Mungu? Wanamwomba Mungu, nisaidie sana sana, nisaidie. Lile jiwe litakaposhuka likiponda ponda vingine, mimi niingie katika ufalme wako. Ndio maana Yesu alitoa ahadi hii ambayo tumeitazama. Ni ahadi ya kusisimua. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna nini? Makao mengi, maana kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mfanye nini? Nanyi mwepo.